Andũ aitũ nĩ icoke mwatũ, nĩ icoke mwatũ. Andũ aitũ rĩu nĩ tũrenda muonio ũrĩa kura cia baba ciairwo. Mwĩ tayari? Mwĩ tayari? Haya, you can proceed.
Well, asante sana. Kwa jina naitwa Barnabas, natoka Nairobi, nafanya na party ya ODM Secretariat. So hapo tunafanya kazi na tunataka kujua ukweli ya mambo vile ilikuwa, na sasa ndio hiyo tunataka kuangalia saa hii. Sababu vitu za elections are very long, nitachukua two parts that are necessary for this region, and then the other regions maybe I will leave behind so that mwelewe ni nini inaendelea. Yeah, tulifanya uchunguzi na this is what we did. I'll be speaking English a bit, so itabidi mnifuate kidogo because I want to take as little as 10 minutes here only. In every election, it's the polling station that matters. And once the polling station has given its results, it tallies upwards until we have the national tally. So the national tally is what everybody knows, that candidate A got this and candidate B got this. But we want to look a little bit at what happened at the polling stations, because that is what is important and that is what everybody keeps asking for. In a nutshell, we all know that Baba has been talking of this type of votes, that he's got 8.1 million and Dr. Ruto got 5.9 million, giving Baba 56.9% and Dr. Ruto 41.7%. And then everybody keeps asking themselves, where are these values coming from? Because talking of the national tally without looking at the grassroots, without looking at the lowest level, confuses people. And this is what we have put together so that mnaweza kuja kuielewa. Tukiangalia hizo votes, the two differences that come is that now in this analysis, Baba has won with a difference of 2.1 million ahead of his closest rival. But the IEBC gave us this kind of votes, that this is what is there at the IEBC portal. So we have two types of results. We have the portal results and we have the server results. So what came from the servers is what you have seen earlier, and what came from the IEBC portal is this one. The paradox is that all these have come from the same commission, which is IEBC. So they are the only ones who should tell us the difference between the two. So in that case, we note that Dr. Ruto now is ahead of Baba with 216,000 votes only, while in the other one, Baba is ahead of him with 2.1 million votes. And so you want to look at where is this coming from. Now, in the servers and in the portal, we have two types of forms that look exactly the same. If I give you this and I give you that, you can't even see that I have changed anything. But remember, one comes from portal and one comes from the server. When I give you that, the parts that have been signed by the officials of IEBC at that time of the election, and again I give you this, which you have not seen any difference, tells you that they are the same forms signed by the same people. So that means this is purely an IEBC property, and that is what we are looking at. So now when you go into the inside of the Form 34B, because the Form 34A was full of confusion, we had to stick to Form 34B because it is Form 34B that informs Form 34C, that also informs Form 34D that declares the president. So that means Form 34B is as official as Form 34A, and nobody should dispute that. So when we are working with Form 34B, it is a derivative of Form... Yes. Yeah, nitaweka Kiswahili kidogo huku na pale. So ndio tunasema Ukiangalia hizi forms mbili utakuta kwamba kwa macho huwezi tofautisha. So inabidi tutumie tarakilishi, kompyuta, ndio itutofautishie ni nini iko kwa kati ya tofauti ya hizi forms mbili. Kuna forms zimetoka kwa portal na kuna forms zimetoka kwa server. So you can see that from the signatures unaweza ona hizi signature zimetoka kwa watu wa IEBC, na huyo unaona aitwa Mary Wakesho ndiye alikuwa the returning officer wa hiyo constituency. Na ukienda hapo pia tena ameandika Margaret huyo Wakesho, na unaona stamp ya IEBC. So it's the same thing ndio tunataka kuangalia. Na ukiona ndani utakuta hizo ndio results zilipeanwa, na tena ukienda kwa form ingine utakuta hizo ndio results zimepeanwa. Hapo ndani ukianza kuangalia peke yako huwezi ona. Ndio sababu tunatumia mashini sasa kutofautisha. Sasa hapa nataka uone kitu ambayo imefanyika. Kwa one of the forms utaona hapa, utaona vizuri because of the size. Lakini nitakupeleka mahali utaiona vizuri. Mahali tumeindicate hapo red, in one line tunaona 270 and in the other line tunaona 79 given to Ruto. In one line it is 270 given to Baba and the other line is 79 given to Ruto. Then when we go to the other form that comes from the IEBC portal at the Bomas that was used to declare the president, in this case, sasa tunaona Baba amebaki na 170 and Ruto has 179. Kile imefanyika hapo, 100 ya Baba imechukuliwa hapa na imepelekwa kwa Dr. Ruto direct. Hivyo. So inamaanisha kwa hiyo polling station moja Baba has been defeated by 200 votes because amenyang'anywa na huyo amepewa. So ameshindwa hapo na kura 200. And yet ukiangalia from the server inaonyesha yeye ndiye ameshinda na kura 200. So hiyo kura 200 zake zimepeanwa pande ile ingine. Na mnaona hii is official IEBC form 34B. Ndio sababu hawajatokezea kudispute it until today. Hawajai dispute. So you have to take it seriously that the things that are being said are serious. When we go to this form, you may not see, but the places we have underlined, we have highlighted, zinaonyesha the same. Now, kama uko na smartphone yako na uko na internet ndani, utatype hiyo, alafu tutaenda pamoja ukiangalia. Imeandikwa hapo kenyaelectionresults.com. Utuangalie hapo na tutaangalia pamoja. Usijali, we are finishing very fast.
Jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba.
Naenda online, so nataka uangalie what.